Licha ya golikipa Ali Salim kufanya vizuri katika mechi za Ngao ya Jamii kwa kuokoa mikwaju ya penalti na kuiwezesha timu hiyo kuchukua kombe la Ngao ya Jamii ikicheza dhidi ya Yanga, amekuwa hapati nafasi kwenye mechi hizi za kimataifa ambapo Simba wamecheza na Power Dynamo. Hatimaye Simba imefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ila kwa tabu sana. Lakini Ayubu golikipa mbadala wa Aishi Manula ambaye kwa hivi sasa anaendelea kuuguza majeraha yake, ameendelea kudaka mechi hizo zote mbili na ameruhusu magoli. Oscar Oscar, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye anasema Ali Salim arudi, yule golikipa Ayubu tumepigwa. Yeye ameandika hivi: Ali Salim arudi golini, yule Mwarabu tumepigwa. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar. Yeye bado ana imani na huyu golikipa mpya ndani ya kikosi cha Simba ambaye mechi ya kwanza kule Zambia dhidi ya Power Dynamo aliruhusu magoli mawili na Simba waliondoka na sare ya magoli 2-2, lakini goli lile la pili alilaumiwa sana na watu wengi wamemshtumu huku katika mitandao ya kijamii. Lakini leo hii hapa nyumbani ameruhusu goli moja katika uwanja wa Chamazi licha ya Simba kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimu huu Simba amefuzu hatua hiyo kwa tabu sana kushinda misimu mingine. Na ni jana tu Yanga amefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumuondosha El Merreikh kwa aggregate ya magoli 3-0. Yanga wanafunga bana, wao hawafungwi kama Simba. Lakini Oscar Oscar yeye hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine akiwakejeli Simba kimafumbo. Yeye anasema bahati mbaya mwaka huu hakuna kwenda shirikisho, ni kurudi kwa Namungo FC. Hii ilikuwa ni wakati mechi ya Simba inaendelea na Simba wakiwa tayari wameshafungwa goli 1-0 dhidi ya Power Dynamo na baadaye wakasawazisha. Lakini Oscar Oscar ameendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: role model wa vilabu Tanzania katinga group stage kikubwa zaidi. Hii ni kama kijembe au kejeli, ameandika Oscar Oscar, mchambuzi wa soka. Lakini kubwa zaidi anasema Ali Salimu arudi golini, yule Mwarabu tumepigwa, anamaanisha Ayubu Lakred ambaye ameruhusu magoli 3 kwenye mechi hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika.